Nako maneno ni hayo hayo. Ukienda Irani maneno ni hayo hayo. Ukienda Brunei maneno ni hayo hayo. Na wote huko wanaeleza, wengine maeneo mengine wana sehemu zaidi ya mbili au tatu katika nini, na wote wametoa ripoti na ripoti zao wote hakuna aliyeona. Na vile vile upande wa Uturuki na upande wa Tunus, mwanachuoni Saidi Tayyib Sahili naye vile vile Sahili amesema maneno hayo hayo, akasema fa inna alhisabat alilmiya aldaqiqa, hesabu za kisayansi za kitaalamu, liruyat alhilal kama tabayyana sura albaina tufidu anna yawm alahad, inaonyesha wazi kabisa siku hiyo ya tarehe ya siku ya Jumapili 10 Maris tarehe 10 huwa al-yawm almuwafiq, ndio siku ya mwezi 29 Shabani, wa inda ghurubi shams, na ulipozama jua. Fi hadha al-yawm tastahil ar-ru'ya ash-shar'iyya lilhilal, ni muhali kuonekana mwezi kisheria bilaini almujarrada wala bighairi min alwasail, hata kwa kutumia zana nyingine na njia nyingine zozote zote ilikuwa ni muhali. Fi jamii buldani alalam, katika miji yote ya dunia, illa ihtimal dhaif fi baadhi manatik min alqara alamrikia, labda kuna uwezekano dhaifu mno kwenye baadhi ya maeneo Marekani, ru'ya ghair shar'iyya, sawa eh? Bighairi alain almujarrada, ambayo labda wataona si kisheria, wataona kwa telescope ambayo haikubaliki kisheria. Walidha wa amalan bilqaida alshar'iyya almujma alaiha, kwa maana hiyo na kwa kufanyia kazi msingi wa kisheria ambao ni ijmaa ya wanazuoni, la ya'mal qutr bi ru'yat qutrun akhar, hakuna mji wowote utakaofuata eneo jingine baidan anhu bu'dan naiya, katika maeneo kama haya ambayo yako mbali sana. Wa fadlan an al-amal bil qaida, achilia mbali kufanya kazi hiyo, likuli qutrin ru'yatahu, kwa kuwa kila eneo lina muoni wake. Fa inna yawm al-ithnaini, basi tufahamu kuwa naam, addal ala ma hadith ala hadith Sayyidina Abdullah ibn Abbas ma'a Kuraib, ambao msimamo huo tunaosema ndio msimamo ambao unaokubaliana na sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, bali masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na matabi'in waliokuwepo. Taban hii nyongeza nimeongeza mimi kwa sababu Abdullah ibn Abbas alipotoa hii fatwa walikuweko masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam pale Madina na walikuwepo matabi'in. Wa fadlan al-amal bil qaida, basi siku ya tarehe 11 Maris huwa min tamami shahri Shaban, siku ya yaumul ithnain, siku ya Jumatatu ambayo Wasuudia ndo wamefunga, wanasema hii ni siku ya kutimiza siku 30 za Shaban. Wa yakunu yaumu thulatha, kwa maana hiyo siku ya Jumanne, na ndio tulioanza sisi, huwa awwalu ayyam shahr Ramadhan, ndiyo siku ya mwanzo ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Ripoti yao shekhe mwenyewe. Mwanachuoni mwingine huko huko anatoa, anasema udhu mashru Sayyid Nasir Barbura anasema lam atamakkan min rasdi hilal Ramadhan, si haikuwezekana kuona mwezi wa Ramadhan. Na yeye alisema zaidi kwa sababu kuna ghuyum na dabab, ilikuwa kuna ghuyum na dabab. Wa jamii almaayir alalamiya tuakid min almustahil mushahadatu. Anasema kwanza kulikuwa kuna ghuyum na dabab, kulikuwa kuna wingu, kumetanda wingu, na vile vile kulikuwa kuna ukungu mwingi, hatuwezi kuona. Achilia mbali hayo, anasema kwa vipimo vya kitaalamu ni muhali kiulimwengu, kimataifa, mustahil mushahada, haiwezekani kabisa kabisa, mustahil. Na neno mustahil wa lugha ya Kiarabu ndio neno walitumia kwa Kizungu impossible, haiwezekani. Sawa eh? Suria wamesema maneno hayo hayo, Omani wamesema maneno hayo hayo, Ghana wamesema maneno hayo hayo, Palestina wamesema maneno hayo hayo, Cameroon wamesema maneno hayo hayo, Libya wamesema maneno hayo hayo, Mauritania imesema maneno hayo hayo, na Nigeria nayo imesema maneno hayo hayo. Anakuja kwenye ripoti ya tarehe 11 ambayo ndiyo mwezi umeonekana maeneo tofauti, ni siku ya Jumatatu ambayo Jumanne ndiyo tumeanza kufunga. Kwa hiyo nasema maneno mafupi tu, wallahi thumma billahi thumma tallahi, Wasuudia hawakuona mwezi. Wasuudia waongo, taarifa waliotoa ni ya uongo, hawakuona mwezi. Walichokifata wamefata hesabu ya kuzaliwa mwezi na sio kuonekanwa mwezi. Wamekhalifu misingi ya kisheria na wametoa taarifa ya uongo na kudanganya watu.
Mwezi hawajauona mwezi, funga wanataka wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kufunga siku ambayo sallallahu ameiharamisha. Tumefahamiana eh? Tunakuja sasa hapa mazungumzo haya sasa yanatuleta katika msingi wa kisheria. Hawa Wasuudia, Shekhe wanasema kama watakuwa wamefata, na ndio uhakika huo, kwa sababu nchi zote hizi, kamati zote hizi, na wote wana zana za kitaalamu, nchi tofauti, mashariki ya dunia, magharibi ya dunia, mpaka Marekani, wote wanasema ni haiwezekani. Na International Astronomy Center ya dunia pia nayo vile vile inasema wazi kabisa ni muhali, mpaka papite masaa 12 ndio inawezekana kwa kutumia kamera, telescope ndio unaweza ukaona, na baada ya hapo papite masaa, yani kuanzia kuzaliwa mpaka yani masaa 12 yaongezeke na 4 ukaona kwa jicho la kawaida. Wape? Waongo Sheikh, wallahi ladhim, waongo, waongo. Na niulizwe siku ya Kiyama, waongo, wallahi ladhim, waongo. Wanaburuza na washangazwe ikiwa wamekuwa wanawatetea Mayahudi kiasi ambacho mtu ukivaa kitambaa kama hichi cha Palestina kuonesha mapenzi yako tu, wewe unakamatwa unatiwa ndani Sheikh, wallahi ladhim, unatiwa ndani moja kwa moja, ile kuipenda tu ile Palestina. Na ukizungumza humalizi hayo maneno Saudia, uwe Msuudia uwe mwingine, ukizungumza maneno yote dhidi ya Mayahudi basi wewe umepotea, unaenda kuzimuni. Masala moja ambayo wanazuoni wanaizungumza ambayo hii tunapaswa vile vile kuijua kisheria. Sasa hivi kitaalamu, mtu mmoja waliuliza na Almawsua Almuyassara fi fiqh alqadaya almuasira, kitengo hichi cha ambacho ni wameweka encyclopedia hii inayowepesisha watu kujua qadaya za zama hizi za Waislamu katika mambo ya ibada na mengineyo. Paliulizwa swali, inasema hivi, lisikilizeni uzuri hili swali, kwa sababu hapa tunatakiwa tuwe na elimu ya mambo yetu ya kisheria. Je, walichokifanya wao wamefata hesabu? Kwa hiyo mwezi ulikuwa ushazaliwa lakini haujaandama, wamewafungisha watu kwa kufata hesabu. Sheria inakubali hiyo? Mmenifahamu swala? Mwezi umezaliwa kwa maana ya kuwa jicho haliwezi kuona. Wao wamewatangazia watu kwa misingi ya kalenda ya kuzaliwa. Je, inafaa kisheria? Sasa swala anauliza mtu anasema, dallat ladilla sharia ala itibari ru'ya fi ithbati lahilla, sheria inaweka wazi kabisa kuwa ili wewe ufunge lazima mwezi uone. Walakin hal yumkin al-i'timad ala alhisabat alfalakia, je, tunaweza tukafata hizi hesabu za science katika kuuona mwezi, kuwa mwezi ushazaliwa basi sisi tufunge, tukiuona kule kuandama, ukiandama usiandame tufunge, inawezekana? Wa anna baadhi ulama yadhkur anna qat'iyya wa yastadil biqawli llahi ta'ala, baadhi ya wanazuoni wanasema hizi taarifa za kisayansi zinakuwa ni uhakika kabisa, na wakajaribu kuchukua kauli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, walqamara qaddarnahu manazila hatta ada kalurjuni alqadim, na wakachukua kauli ya Mwenyezi Mungu ashamsu walqamaru bihusban. Je, inafaa tukatumia vitu kama hivi? Ay dhu hisabin fala yankharimu dhalika abadan, kwa maana ya kuwa hivi vitu vina hesabu zake. Qalu wayataayyad dhalika bikalam ahli alhay'a, na wanazuoni wataalamu wa masuala haya ya falak wameeleza hayo. Au anna hadhihi alhisabat la yultafat ilayha bi'tibar anna nusus qayyadat ithbat alahilla birru'ya, au ndo tuseme hizi hesabu kisheria haziwezi kupewa mazingatio madamu matamshi ya sheria yameeleza wazi kabisa kuwa ili ufunge uone mwezi, sio hesabu zikuambie kuwa leo utakuwa tayari ushatoka kwenye ushazaliwa. Sawa eh? Shekhe wanajibu Anasema ikhtalafa alulama alqudama walmuasirun fi hadhihi almas'ala ala thalathati aqwal, wanazuoni huko nyuma na zama hizi wana kauli tatu. Kauli ya mwanzo, annahu la yu'tamad alhisabu alfalaki mutlaqan, hesabu za falaki hazifuatwi kisheria katika kuandamisha mwezi, la fi nafi wala fi lithbat, sio kukataa wala kuuthibitisha. Sawa eh? Haufuati. Wabihi qala aktharu alfuqaha, wanazuoni wengi wamesema maneno hayo katika madhhabi ya Hanafia, Alshafiia, Almalikia na Alhanabila. Na ushahidi wa hayo ni kauli ya Mwenyezi Mungu, faman shahida minkum shahra falyasum, aliyehudhuria kuingia na kuandama kwa mwezi basi afunge. Wa biqaulihi, akaendelea pia akasema miongoni mwa maneno aliyosema, idha raaitumul hilala fasumu. Hadithi sahihi ya Mtume SAW sallam ameipokea Imam Bukhari hadithi ya 1810 na Imam Muslim hadithi ya 1081. Anasema hivi Mtume SAW sallam, idha raaitumul hilala fasumu, mkiuona mwezi fungeni. Wa idha raaitumuna, mkiuona mwezi 29 wa Ramadhani kwa ajili ya kuingia kwenye Idi, faaftiru, basi siku ya pili yake maadamu mshauona ingieni kwenye sikukuu. Fa in ghumma alaikum, pakitanda wingu, fasumu 30 yauman. Zingatia uzuri hadithi sahihi. Pakitanda wingu amjauona, mshahangaika na leo ni mwezi 29 Ramadhani, hamjauona, fasumu, basi fungeni 30 yauman, amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hadithi sahihi kaipokea Imam Bukhari na kasipokea Imam Muslim kuwa fungeni. Kwa hiyo tumeamrishwa kuwa tukiuona basi tule siku ya pili yake sikukuu, ndio hii tunayoelekea huko, sawa eh? Hatukuuona, tumeamrishwa tufunge mwezi 30, amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Pakitanda lile wingu hamkuuona, msisumbuke. Pametanda wingu, mshahakikisha basi achilia mbali, tukapata nguvu ya kisayansi ikatuonesha ya kuwa hakuna uwezekano huo, ambaye hii itakuja kutajwa huko kama ni kauli ya tatu, sawa eh? Na hadithi nyingine ameipokea Imam Bukhari kwenye namba 1900 na Imam Muslim kwenye namba 1080, ile ya mwanzo 81. Idha raaitumuhu fasumu, mkiuona fungeni. Wa idha raaitumuhu faaftiru, kama mkiuona vile vile kwenye mwisho wa Ramadhani kuleni sikukuu. Fa in humma alaikum, mkitandiwa na wingu, faqduru lah, ukadirieni. Nini maana ukadirieni? Sawa eh? Wanazuoni wakarejesha, wanasema hadithi riwaya na riwaya zinafanya nini? Zinatafsiriana. Huwezi ukasema faqduru lahu, ukisieni. Sawa eh? Kwa sababu hizi riwaya zinazopokewa nyingi, hadithi za Mtume swalla salam ni riwaya bil maana. Sawa eh? Kwa hiyo riwaya zikiwa kuna riwaya mbili tatu, basi hii inaifasiri hii, inajulikana kilichokusudiwa. Sasa hadithi ya mwanzo tuliisoma, Mtume swalla salam kasema fa in ghumma alaikum fasumu 30 yauma, mkitandiwa na wingu fungeni siku 30. Faqduru lahu, manake kamilisheni hesabu, kamilisheni hesabu mliokuwa nayo. Kinyume cha hivyo itakuwa kama pametaniwa na wingu, pana amri mbili za Mtume sallallahu alaihi wasallam tofauti, moja inasema kulia, moja inasema kushoto. Lazima yani amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam hapa ilikuwa ni moja tu, sio mbili. Kwa hiyo kasema hamjauona pana wingu imetanda, faqduru lahu. Kwa lugha nyingine fasumu 30 yauman, fungeni siku 30. Kwa riwaya nyingine fa akmilul iddata, kamilisheni hesabu. Ndio hiyo faqduru lahu. Sawa. Anasema Sheikh, inna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam allaka as-sawma wal iftara birruya, Mtume sallallahu alaihi wasallam watu wafunge au waingie kwenye sikukuu, amefungamanisha kitu kinachoitwa ar-ru'ya, uoni. Wa amarahum idha kana ghaimun, na ikiwa pana wingu kawaamrisha lailata 30 an yukmilu al-iddata 30. Sawa eh? Usiku ule wakamilishe siku ya pili yake, wafunge siku ya 30. Faqalu innahu lam ya'mur ummatahu bilhisab wala birrujuu bilhisab, hajawaamrisha watu wake warejee kwenye mahesabu. Bal hasara alilma bidukhuli shahri fi ru'ya, bali ili upate ilmu na yaqini ya kuwa umeingia kwenye mwezi au umeingia kwenye sikukuu ni arruya, kuona, na sio hesabu kama walivyofanya Wasudia wakapotosha watu.
Bitariqi nafi wal ithbat fadalla ala annahu la i'tibara shar'an. Sawa eh? Kwa hiyo pamekuja.